Hello guys, what's up? Mambo vipi? Karibu sana ndani ya Gabizo Tech. Kama ni mara kwanza unatembelea chaneli yetu, ni kuombe uchukue nafasi hii au muda huu kwa kubonyeza button subscribe, kisha washa alama kengele, kwa sababu ndio channel pekee ambao unapata maujanja mbalimbali ya online kuhusu betting, sijui kuedit picha, maujanja kibao. Okay, siku ya leo naenda kuelekeza jinsi ya kuedit picha ambazo zina trendi sana katika mitandao kama TikTok na mitandao mingine, social media nyingi, Facebook, Instagram. So nakuja vitu viwili, jinsi ya kutengeneza picha za namna hii kama hizi. Ukishatengeneza picha za namna hii, kuna kitu kingine ambacho nitakuofa, nitakupa kama ofa kuonyesha jinsi gani unaweza kutumia kutengeneza picha hizi na kutengeneza kipato au followers wengi ndani ya TikTok. So ungana nami, ukiskip utakuwa umepoteza kitu. So nitakufundisha kutengeneza picha kama hizi na jinsi ya kutengeneza kipato kupitia picha hizi. Unajua TikTok unalipa, after hii picha zinatumika sana TikTok. So cha kwanza kabisa hapo subscribe Gabizo Tech kabla hujaendelea. Okay, so kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uingie katika browser unatumia, maybe unatumia Google Chrome, Mozilla Firefox, yoyote ile. So ukiingia utaandika Ideogram. So kama unavyoweza kuona nimeandika Ideogram, jina kama nilivyokuandikia Ideogram hapo. So Ideogram AI. So ukijifanya wewe mjuaji ukaenda kusearch mwenyewe ukaendelea mbele ukatakukuta sijui. So utafungua kwanza Ideogram, Ideogram itafunga kama hivi. Nisikize mwanzo mpaka mwisho uweze kupata kitu. So ukishafungua Ideogram itafunga kama hivi. So mimi kwa sababu nishajua ni kitambo ndio maana nimefunga kama hivi, lakini kwa wewe ambaye the first time itakuletea login. So utaweka login zako za Google nini, utajisajili. Ukijisajili utakutana na mfumo kama huu, picha zipo kama hivi, Ideogram ndo ndani yake, hii AI, hii ni robot ile, mfumo wa akili bandia. So hapa kinachofanyika sasa, unachukua picha kama hii, picha yoyote utaipenda. Mimi kwa mfano nimeipenda hii picha ya majina, nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukaedit. Sasa picha kutoka picha kama majina kama hivi. Sasa hapa ni hizi tu, unakuja sehemu ya remix hapa. Ukishakuta sehemu ya remix hapa, kuna picha nyingi unaweza ukachukua ya chini hizo juu. So unabonyeza sehemu ya remix. Ukishakuta sehemu ya remix hapa, hapo una edit picha. So ukishaingia sehemu ya remix hapa, utaenda sehemu ambazo pamewekwa majina, yamewekewa hizo koma, funga nini, funga semi juu na fungua semi wanaita. So utafungua hizo, katika sehemu funga semi na fungua semi hizo, utabadilisha na utaedit jina, utaandika jina ambalo unalitaka. Kwa mfano mimi naandika hapa subscribe, umeona? Katika hapo nakuja kuna even naandika Evan, hapo naandika Gabizo Tech, umeona? Alafu sehemu ya Thomas hapo naandika namalizia na tech. So subscribe Gabizo Tech. So au maduara uliyaona mwanzo yameandikwa jina la kina Thomas na nani, sasa itabadilika na kuwa majina ya subscribe Gabizo Tech. Easy tu kama hivyo yani. So hapa unabonyeza generate, baada ya kuremix unabonyeza generate. So picha itaanza kugenerate kama hivyo. Umeona hapa process inaendelea kwa asilimia 67, 74 complete. So ita complete. So umeona picha zangu zimetokea kama hivi, unaweza kuziona hapo subscribe Gabizo Tech, maduara duara au manini sijui hayo mapulizo hayo yameandikwa subscribe Gabizo Tech. So kama hivyo, nikipenda picha naibonyeza, nikishabonyeza hapo na naangalia picha nimeipenda au naweza nikabadilisha style hapo chini, nikaangalia ni namna gani imekaa poa. So mfano kama picha hii hapa ndo nimeipenda mimi, na kama umeipenda una i-click, unaikandamiza kama sekunde mbili tatu, nakuja sehemu download. So kwa mfano mimi natumia nani Opera Mini, imekuja save picha na save picha na download hapo. Kama unatumia Google Chrome itakwambia download. So uta download picha kwa namna kama hiyo, na hivyo ndo utakuwa umeweza kutengeneza. So ni aina picha yote unaitaka wewe, unaweza ukafanya hicho kitu. Umeona? So kwa mfano kama hapa kwenye hii baiskeli nataka ile ilikuwa night light nibadilishe niandike Gabizo. Umeona? Ya hapa mimi nabadilisha kila sehemu naandika jina langu tu, saini yangu tu. Vile vile tunakuja sehemu ya remix, unaweka generate hapo. Natafuta neno lililoandikwa hii night trader, night leader, na nikija night leader hapa, nafuta. Umeona? Nafuta night leader hapa, nafuta. Then kishalifuta naandika Gabizo. Umeona mjomba? So kama hivyo nikiandika Gabizo picha inaanza kujigenerate na hivyo. So unaweza kufanya hii kwa picha yoyote unaitaka ambayo unaiona ndani ya mtandao. Utaingia sehemu, utabonyeza remix, utaingia sehemu funga sehemu na fungua sehemu, picha itaanza utaedit kama hivyo. So hivyo tu utakuwa umeweza kuedit. Kumbuka kwamba kama nilivyokuambia hizi picha zinapendwa sana ndani ya mtandao wa TikTok, hasa.
Watu wengi sana wanazipenda kuziangalia. So unaweza ukawa unatengeneza tutorial, unaandika jina la mtu vile, afu then unaonyesha picha za kubadilika badilika hizo. So watu watapenda, utapata like nyingi. Ukishapata like nyingi mzee, ukishafika kama like 10K hivi mazee, pale TikTok unaanza kupokea mshiko. So hivyo unaweza ukatumia hivyo. So unaweza ukatengeneza hata malogo kama wewe ni mzee wa logo nini, unaweza ukaclick sehemu za logo kama hizo. Ukawa unabadilisha tu baada ya kulipia kwa graphics designer, ukatumia simu yako. Mtandao umebadilika sana siku hizi. So hivyo tunaweza ukatumia hapo ukabadilisha tuseme ya N hapo ukaweka G nini. So mtindo kama huo unaweza uka edit picha mwenyewe kupitia AI. So subscribe Gabizo Tech kwa maujanja kadhaa kadhaa yanayohusiana na masuala ya simu tu, nakuletea hapa ndani ya Gabizo Tech.